What's so good? Karibu sana kwenye Get to Know kupitia hapa Dozen Selection. Mimi ni Vance tu na nipo tayari kabisa kukusanua na story moja noma ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bana, Bongo Tanzania kwa siku ya jana kulilipuka hivi kwenye mitandao ya kijamii baada ya watu kuendelea kushabikia, yani kuna kama battle hivi kati ya Professor Jay pamoja na producer wa muda mrefu sana P Funk Majani. Na hii ni kutokana tu na tweet ya Professor Jay ambayo alikuwa anawakosoa kidogo COSOTA na kudai kwamba COSOTA amekuja kwenye kikao cha kamati ya bunge na kusema uongo kwamba mmesimamia mimi Professor Jay nikalipwa shilingi milioni 100 kutoka Uganda. Ukweli ni kwamba sijapewa hata senti 5 na pesa zote amelipwa P Funk Majani chini ya usimamizi wenu. Wekeni vizuri hiyo kumbukumbu yenu. Hiyo ndo tweet ambayo alitweet Professor Jay, lakini baadaye alirudi tena kwenye Instagram akairepost, yani akapost ile tweet yake kupitia akaunti yake Instagram. So dakika 0 tu baada ya kuposti kitu kile, P Funk Majani alikuja kwenye page ya Instagram ya Joseph Haule, yani Professor Jay, na kuandika jambo fulani ambalo linaonekana kwamba amechukizwa na kauli ambayo alisema Professor Jay. P Funk alisema hizi ni siasa Professor Jay au mbunge kweli, roho inakuma nikipewa haki yangu, kazi ni buni mimi, kesi nipambanie mimi kwa muda wote, stress zote nibebe mimi kwa miaka 3. Hakuna ubunifu wa sauti yako uliotumika, unataka nini kama sio ulafi? Au leo wewe ndo P Funk Majani, mtunzi wa muziki, composer, producer, punguza tamaa kaka. Kwa miaka 19 umeweza kufaidika na kusindikizwa na muziki wangu, na huu ni mwanzo tu. Mungu atanipa haki zangu zote kwenye safari yangu ya miaka 26 katika muziki. Sijaletwa duniani kwa ajili ya kuwa mtumwa wa wasanii. Nilipowafikisha panatosha kabisa, na heshima yangu kwako imefia leo. Hiyo ni comment ya P Funk Majani, alikuja kucomment kwenye page ya Instagram ya mtu mzima Professor Jay. So sasa hivi Bongo bana pamekucha na kila mtu anatamani kusikia Professor Jay atakuja kusema nini, lakini kwenye comment za mashabiki zinadai kwamba pengine labda Professor Jay yuko sahihi kabisa kwa sababu hakupewa pesa yoyote, na alisema pesa amelipwa P Funk Majani ambaye ndo alikuwa mmiliki wa beat hiyo. Lakini kwa upande wa P Funk inaonekana ina sound kwamba labda pengine Professor Jay alikuwa anahitaji share kidogo kwenye beats ambazo P Funk Majani alilipwa 100 million. Big up sana kwa 255 ambao walimvutia waya Professor Jay na kueleza situation nzima ilivyokuwa mpaka kufikia hatua ya kutweet, au sio? Tumsikilize Professor Jay.
Dodoma inaonekana ripoti iliyotoka ni kwamba kuna pesa ambazo zimelipwa kwa ajili ya gharama labda au something ambayo kuna watu walitumia labda wimbo mfano wa Nikusaidiaje, na kilichotokea ni kwamba Nikusaidiaje ni wimbo wa Professor Jay, na wimbo Nikusaidiaje inaonekana ulitumika kwenye movie ambayo ilikuwa huko America na vitu vingine kama hivyo, lakini ikiwa imehusisha soundtrack za wasanii wa Uganda kama kina Bombo Clat na vitu vingine ambao ni kina Jose Chameleone, labda kina Radio na Weasel na vitu vingine kama hivyo. Sasa inaonekana kuna pesa zimelipwa zinasoma na amelipwa Professor Jay, lakini mimi sikulipwa hata shilingi 100. So issue yangu ilikuwa very clear kwamba COSOTA mnaposema hela nimelipwa mimi au sijalipwa hata shilingi 100, amelipwa P Funk Majani, you make it clear ili kuepusha matatizo mengi yanayoweza kutokea katika. Kumbuka mimi ni kiongozi, lakini ni mwanamuziki bora kabisa wa hip hop Afrika Mashariki na Kati. Ukitumia jina la Professor Jay amefanya hivyo vitu, amelipwa sio kesi ya jana nini, yani unaletea matatizo mengine ambayo hayana kichwa wala miguu na kina Jose Chameleone. Tena kumbuka wakati huo tumefanya mimi Nikusaidiaje na Majani, Jose Chameleone alikuja kuongea na Majani kuhusu hiyo beat ya Bombo Clat, yani Nikusaidiaje ili atengeneze Bombo Clat, akamlipa nadhani kitu kama dola 3,000 na Majani akachukua hiyo hela. Kwa sasa hivi labda wanapokuja kusue tena inaonekana tena kuna milioni 100 si kalipisha Jose Chameleone, unatokea matatizo mengine ambayo hayana kichwa wala miguu. Ondoe jina la profesa pale kwamba amelipwa hiki, maana niko kwenye kamati za bunge na wabunge wanasema bwana, inaonekana umelipwa milioni 100, COSOTA wanatamba huku wanasema wewe wamekupigania. Mimi sikupigania na mtu yeyote kwa sababu haikuhusu.
Hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo imeendelea kwenye mitandao ya kijamii. So endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kuwa mdau wetu sana kwenye Instagram kwa kutufollow page yetu ya kinyama sana Dozen Selection. Mimi naitwa Vance 2.